Wewe sasa, mbona akili zako hazikusaidii? Unakwenda kwa duka unanunua kifuli iko na vifungu vinne. Kwa sababu unaishi peke yako na akili zako hazikusaidii, unachukua kifunguo kimoja, unaweka kwenye kiholder, unatembea nalo. Zile zingine tatu unaziweka vizuri kwenye sanduku, unazifunikia. Manake hii moja utaitumia mpaka izeeke. Unaona akili zako ndogo sana. Yaani akili zako zinasema kwamba utatumia hii moja izeeke kwa sababu kifunguu ni mabati na kifuli ni chuma, sio? Kwa hivyo kifuli bado itadumu. Utatumia kifungu moja izeeke, ikishazeeka sana, imezeeka zeeka, haiwezi tumika tena, utaitupa ndio uchukue nyingine ya pili, sio? Kwa sababu vifunguo ni vimabati, vitazeeka. Ama akili yako inafikiria vipi? Ushaona? Kuchukua vifunguo vitatu uweke kwa nyumba, alafu upige kafuli kwa mlango, ubakie na kifungu moja huku nje, inamaanisha akili yako haikusaidii sana. Ushaona? Wafaa kufanya vipi? Ya, ufai kuweka vifungu vitatu ndani ya nyumba. Ndani ya hiyo nyumba kunafaa kuwe na kifungu kimoja peke yake. Moja ukitembea nalo, moja uweke ndani ya nyumba. Hivi vifungu viwili, moja unaweza weka pale kampuni kama wafanya kazi kwa kampuni. Moja inaweza baki kwa kampuni. Si lazima uweke ndani ya ofisi ndani. Unaona pale kuna mahali vifunguo vinawekwa vingi, vya gari, vya nini, vya nini. Vifunguo vingi vyenye hata hakuna mtu mmoja ambaye anaelewa hivyo vifungu vyote vya kazi gani. Ni mtu anaenda kuchukua kifungu ambapo kwamba yuataka kutumia. Sasa wewe pia waweza chukua kifunguo yako ukaweka holder fulani na ukaenda ukaiweka pale. Siku moja utakaporegea nyumbani ukute huna kifunguo, hata kama utakuwa umefika mlangoni ukute huna kifunguo, unaweza rudi mpaka kwa kampuni na uchukue kifunguo nyingine. Kwa sababu gani? Landlord yuasema afadhali uvunje kifuli yako lakini si mlango yake. Lakini kama vifunguo viko ndani vyote, itabidi uvunje kifuli, na hiyo kifuli ukishaivunja, vile vifunguo mpya utaviregesha dukani. Kuna mahali utaviuza, vitakuwa havina maana. Vifunguo vinafaa vikae nje ya nyumba. Hata ikiwezekana, kuna vitu fulani, si vitu vyote unafaa uweke ndani ya nyumba yako. Vingine unafaa kuweka kwa ndugu yako kule, vingine unaweka sehemu tofauti tofauti. Usiweke vitu vyako vyote ndani ya nyumba moja. Ushaona? Kuna vitu unafaa kupiga photocopy, unaweka kwa ndugu yako, unaweka sehemu zingine. Sasa kama hiyo kifunguo, hivyo vifunguo pia unafaa uweke sehemu zingine ambapo kwamba ukiregea jioni ukute huna kifunguo, unaweza regea mahali fulani, unaweza kwenda mahali fulani ukapata kifunguo, lakini kama vyote viko ndani ya nyumba, kile haijakusaidia. Hata kwa hiyo hiyo ploti unaweza kuwa na mwanya mahali pa kuweka hiyo kifunguo ambapo kwamba mtu hajui. Hata unaweza weka ndani, yani kuna sehemu nyingi sana unaweza weka hiyo kifunguo nyingine. Kifunguo nyingine inaweza kuwa within the compound, lakini mtu hawezi ipata. Wewe ndo wajua na huwa huitumii. Utaitumia siku ile utajikuta umepoteza hii nyingine moja. Na kama una gari, kifunguo kimoja hakifai kutoka ndani ya gari. Kuna kifunguo kinafaa kiwe pale ndani ya gari wakati wote. Unaona, mahali pasiri ndani ya gari lako.